Ehe. Sawa sawa. Sikiliza, sitaki kuvamiwa nyumbani kwangu. Wasubirini huko huko hotelini mtawakamata. Hapana. Hayo ndo masharti yangu. Ehe. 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 Aya, sawa, haina shida. Sasa mfanye haraka, sio kwamba mchelewe tena. Si unajua mambo yenyewe yanavyoenda, fanyeni haraka. Kwa sababu najua kama hivi, kama huyu kama kashukia mwanamke.
Usione kutoka hapa leo ndo umeponea. Bado tunakufuatilia.
Na usije ukatoroka. Tumekuwekea mipaka sehemu zako zote unazoweza kusafiri mpaka uchunguzi utakapokuwa umekamilika. Umenielewa?
Nishawaelewa jamani. Na usifikirie uchunguzi huu utachukua muda. Muda sio mrefu tutajua ukweli wa mambo.
Lakini afande, kwa nini tumemwachia jamaa? Kwani asingebaki humu ndani?
We ni mchawi, tena mchawi wa kiwango kikubwa sana. Wewe na utakuja kufa kwa laana mbwa wewe.
Laana utaipata we mwenyewe. Umenielewa? Sikukutuma utoroke na mtoto wa watu.
Mimi?
Mama usijali. Huna haja ya kumjibu chochote huyu.
Kwanza nikwambie kaka, nachoshukuru Mungu ni kuna vitu tu vilipita pita, lakini mke wangu mimi alishaniambia huyu. Alikuwa anamshukushuku, nikawa najaribu kumtetea tetea tu alafu na
Chidi. Chidi, utanieleza kibibi mahali ulipomficha au utaenda kusemea huko jela?
Mimi baba yangu, mimi nikwambie tu ukweli. Huyu mtu mimi sijui hata alipo.
Wapi? Watu! Acha jazba. Acha ujinga. Atwende hivyo bwana. Punguza jazba.
Kaka, huyu anatupotezea muda. Leo atatueleza ukweli wake wote.
Kwa hiyo unadhani kwamba unaweza kuja hapa na kututawala?
Iko wapi barua ya makubaliano kati yako wewe na Gary Knight Company Limited kufanya kazi hapa?
Hana, angekuwa nayo angeshaionyesha muda mrefu. Toka, pochi yako imekutangulia. Utaondoka.
Wanarudiana babe. Nadhani Tima ni muda mwafaka yeye kujua kila kitu kilichotokea kisiwani.
Nandy, hapo ndo unaponitibua mimi. Hapo ndo unaponikera mimi, unataka kunipotezea modi yangu ya siku. Eh? Kama wewe una huruma, kwa nini usio na huruma na kwako, ya kwako wewe kujihurumia wewe mwenyewe pamoja na mimi? Unaenda kuhurumia watu wengine, wanakuhusu nini? Eh? Achana na mambo ya watu wengine, tuangalie mambo yetu sasa hivi mimi na wewe. Sijui kama unanielewa. Eh? Na kama kutoka kule tutatoka, tuna mambo yetu, kila kitu kitakuwa sawa. Unang'ang'ania ng'ang'ania mambo ya Tima na Devi, yananihusu nini mimi?
Sijasema tugombane, lakini
isipokuwa unaniuzi na unanikera.
Kufanya jambo lolote lile la kipuuzi.
Na ukijaribu tutakusaka na kukutia adabu ya mwaka.
Utakuwa una historia ya kwamba sisi tumetoka kijijini. Lakini ngoja nikwambie, huko kijijini tuliweza kuwatia adabu mabwege wenye misuli kuliko hata wewe. Sembuse wewe mla chips wa mjini.